Unakuta mtu kuna kesi ilikuwepo, mtu anagombania hatua 12. Hatua 12. Sasa hatua 12 jamani, mnashindwa kupatana.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Leo hii mwenyekiti wa Baraza la Nyumba na Ardhi la wilaya ya Kiteto Jackson Kanyerinyeri amepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi waliohudhuria katika Baraza la Ardhi la wilaya na kueleza moja ya changamoto inayomkabili hasa katika kushughulikia kesi hizi. Na hii ni Mudisha TV. Jina langu ni Mohamed Amadi.
Unakuta nakwambia ulete shahidi, lakini ukifika hapa sababu zinakuwa nyingi. Sasa hayo ni mambo ambayo yanafanya kesi zichelewe kumalizika, kwa sababu kesi inajengwa na nini? Na mashahidi. Sasa nyinyi ninapowaambia mlete mashahidi mnakuta hamleti. Sasa niwaombe jamani, ninaposema mlete mashahidi, mimi nakaa hapa mpaka saa 12 ofisini. Ninaposema mlete mashahidi, tumalize kesi ili tukafanye shughuli nyingine za maendeleo. Sio kila siku tunakuwa wapi? Mahakamani. Kila siku nikisisitiza, mtu unakuja kutoa ushahidi, unakuja na nyaraka ambazo sio halisi, maana yake original. Kwa hiyo inabidi urudi, nikupe muda ukalete original. Sasa kule kuleta original pia muda unafanyaje? Muda unakwenda. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeona tuweze kuyaeleza ili tuweze kutatua hili tatizo. Kwa sababu mimi hapa ninapofika ninakuja labda kama ni wiki mbili au wiki moja, nataka kesi ziishe. Na ndio lengo la serikali jamani, si ndio? Ziishe kesi tuingie kwenye nini? Masuala mengine ya kufanyaje? Ya kujenga uchumi, sio? Lakini jambo lingine, swala zima la summons. Unapopeleka summons au unapopelekewa summons, pokea summons, njoo usikilize wito. Sasa summons nyingi zinakuja amekataa. Alafu baadaye unakuja unasema mimi mheshimiwa nilikuwa sijui ananitia nini. Sasa pokea hiyo summons, alafu uje kwangu mahakamani, barazani, alafu baraza litakwambia kwamba wewe ulikuwa unaitwa kuna kesi 1 2 3. Sawa jamani? Kingine, kama kuna namna ya kuelewana nje ya mahakama, elewaneni. Jana nashukuru kuna watu walikuja hapa barazani wakasema sisi tumeshapatanishwa kama familia, hatuna haja ya kuendelea na kesi. Unakuta baba na mtoto wanashtakiana. Zipo nyingi hizo kesi, baba na mtoto. Kushtakiana huko kunaleta uhasama. Na pia faida ya kusuluhisha maana yake ni nini? Mnaokoa fedha kwa maana ya kwamba labda mngemlipa wakili, lakini pia mnaokoa muda wenu na pia mnaondoa vinyongo kati yenu, si ndio? Mnaondoa vinyongo. Kwa hiyo niombe, unakuta mtu kuna kesi ilikuwepo, mtu anagombania hatua 12. Hatua 12. Sasa hatua 12 jamani, mnashindwa kupatana. Na ukitaka kupatana, tunasema principle ya kupatana. Usiende na jibu langu ni moja tu. Lazima tunasema uwe flexible, uweze kubadilika ili uweze kukidhi matakwa yake na yeye akidhi matakwa yako kidogo, sio? Afu mwisho wa siku mtafikia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, pale panapoweza kusuluhishwa, kaeni chini mmalize. Mkija kwangu, mheshimiwa, tumemaliza, mimi na rekodi, naandika nachoandika, mnaondoka kwa amani. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana, niwaombe sana. Niwaombe sana. Hayo hivyo ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi kufanyaje? Tunatusaidia sisi kumaliza kesi, kutokuwa na kesi nyingi. Na nyinyi ya kuzipunguza, kuzimaliza kwenye level ya familia, fanyeni hivyo, mzimalize. Sawa jamani? Kingine ambacho wote tunafahamu kwamba mimi ninatembelea baraza, sio? Kunapotembelea baraza tujitahidi tu. Yaani nikisema tarehe fulani inakuja, kweli wote mfike. Kwa sababu hapa unakuta hapa hapa kati yenu leo tutaingia ndani baadaye. Lakini kati yenu kuna mtu atakwambia mimi shahidi wangu bwana ameenda Ngorongoro, shahidi wangu ameenda Arusha, shahidi wangu, lakini mlikuwa mnajua kesi. Lakini akija hapa anakwambia, mteja anasema wakili wangu hayupo. Ukimuuliza sababu, hakuna sababu ya msingi. Sasa nikiendelea na kesi unakuta anaweza kaathirika ni mteja. Kesi sio ya wakili, kesi ni ya mteja. Kwa hiyo inabidi angalau tusubiri siku moja, tumsubiri wakili tuone kama mteja atawasiliana na wakili wafike. Kwa hiyo unapokuwa na wakili pia mueleze kwamba tunatakiwa twende mahakamani kwa tarehe ambazo zimepangwa ili turahisishe kesi ziende na ziishe mapema.
Nimetoka Moshi jana na nilikuwa na mgonjwa KCMC. Na mpaka tangia juzi nipo tu hapa, niko dormant tu, wakili hayupo hivyo.
Sasa unaona ninavyoathirika kwenda na kurudi mara miaka. Alafu kitu kingine ambacho na chenyewe ni tatizo, nafikiri hili sasa ni serikali. Mwenyekiti anajitahidi kadiri ya uwezo wake, lakini huku vijijini kesi za mashamba ndio kesi kubwa sana, ni nyingi sana. Kwa hiyo kumweka mwenyekiti mmoja awe anahudumia kwa mnani mzima ni kama kumuonea, kwa sababu kwanza anatoka mbali, alafu pili muda anaopewa ni mfupi. Hivi kweli serikali inashindwa kusema kwamba okay, tutoe hata wiki mbili au tatu, huyu bwana aende kule akafanye shughuli hizi, apunguze watu, kuliko kila baada ya siku 5 anaondoka. Hivi kwa mfano sasa hivi akiondoka, sio kwa sababu anapenda yeye, sio kwa matakwa yake, lakini ni kwa matakwa ya wale waajiri. Kama hawampi zile nani vitu nani equipment, kwamba hawampi pesa, gharama za kuja kutumia kwa, atakujaje peke yake? Kwa hiyo unakuta saa nyingine napo wingi wa watu, wingi wa matatizo na uchache wa nani wa mwenyekiti, yani yeye kama yeye peke yake tu hawezi. Kwa mfano kama tangia juzi amesikiliza kesi nyingi sana, lakini bado haziwezi kuisha. Lakini kwa mwaka amejitahidi sana, ni mara 3 4, sio yeye, lakini ni kwa sababu system yenyewe ndio inaleta haya matatizo yote.
Asante mwandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Ezekiel Rafael Kimolo. Tatizo kubwa la wananchi kufika sehemu kama hizi kwa ajili ya kitu kidogo ni linasababishwa pia na viongozi wetu wa ngazi za chini. Wapo wenye viti wa vitongoji, wapo makatibu na watu wengine. Wale wangeweza kuwasuluhisha watu mapema kule na wakatenda haki, nafikiri kesi nyingi zingekuwa zinaishia kule badala ya kufika baraza na kuweza kuisumbua labda serikali.
Kesi zenyewe haziishi kwa wakati. Mpaka sasa hivi kesi imechukua miaka 5, na ukiangalia miaka 5 hiyo kesi kuna gharama huwa zinatumika, zinatuathiri sana, tunashindwa kufanya hata maendeleo mengine. Na ukiangalia kimfano wa bwana aliyolalamika, yeye aliuziwa shamba, na vile alivyouziwa ile shamba, baada ya kuuziwa shamba lile, wale waliomuuzia hawajaja mpaka leo kuja kumtolea ushahidi, labda sisi tuliuza shamba ni la kwetu. Kwa maana akabaki mtu yeye kama yeye na dokumenti zake. Tumeathirika kwa sababu kile unapotoka, labda unatoka porikopori, unatoka mbali, na maana uchumi unaenda. Sasa hapa tunapata hasara. Kesi ingekuwa inaisha kwa wakati, ingekuwa ni vizuri zaidi. Serikali litizame hili. Saidi Abdalla Ismaili.
Kuathirika kwangu ni kwamba ni kweli huyu wakili ambaye mimi nimemwandaa anakuwa na kesi nyingi sehemu mbalimbali, kwa hiyo hawezi kufika kwa wakati, na pia mawasiliano huwa wakati mwingine sio mazuri kujua kwamba hatafika kwenye kesi yangu.
Wewe unaathirikaje?
Kuathirika kwangu ni kwamba ananipotezea muda wa kufanya kazi zingine ambazo za kunisaidia kiuchumi, na pia mwenendo wa kesi huwa unayumba kutokana na sababu hizo hizo za msingi.